Haya ndio yalikuwa maneno ya mashabiki wengi wa Davido kabla ya tuzo za Grammy hazijatoka. Hebu msikilize huyu jamaa.
David Adeleke, we are solidly behind you. Go and make us proud. This one is not making proud. Go and collect that Grammy. Lọtawa ozugbo, time adịrọ.
Huyu jamaa anajaribu kuambia Grammy kwamba leo ndio ile siku ambayo mashabiki wengi wa Davido walikuwa wanaisubiri kwa hamu. Kwa hiyo inabidi wampe tuzo mtu ambaye anastahili, ambaye ni Davido. Wao walikuwa wanaamini kabisa kwamba Davido lazima ashinde tuzo hiyo ya Grammy ya sasa kwenye ile category ya Best African Music Performance. But guess what? Mambo yamekuwa tofauti. Hii ndio hali ya mashabiki wengi wa Davido wakati matokeo ya mshindi wa tuzo hizo yakitangazwa kwenye hiyo category ya Best African Music Performance live kutokea huko Los Angeles nchini Marekani.
Ah! Grammy!
Kwa hiyo mashabiki wengi wa Davido wameangua vilio kweli kweli. Si huyu tu, ni mashabiki wengi wa Davido huko nchini Nigeria na sehemu yote barani Afrika wameangua vilio. Unajua kwa nini Davido? Kwa nini hapo kuna Ayra Starr na wasanii wengine kadha wa kadha, Burna Boy, lakini Davido ndiye anayesemwa zaidi kwa sababu kwenye ile Big 3, yani wasanii wakubwa watatu nchini Nigeria, Davido, Burna Boy, Wizkid, Davido peke yake ndiye hana tuzo ya Grammy. Mashabiki wengi wa Davido walikuwa wanahisi pengine leo ndo ilikuwa siku ya kukata ule mzizi wa fitna na kuepuka kusimangwa simangwa kwamba msanii wao hana tuzo ya Grammy. Na Davido pengine aliamini anaweza kuwa mshindi kwenye tuzo hizo kwa sababu alisafiri mpaka Los Angeles huko nchini Marekani pamoja na mke wake Chioma. So huenda aliamini lolote linaweza likatokea usiku wa kuamkia siku ya leo. But mambo yamekwenda tofauti. Mshindi wa tuzo hiyo kwenye hiyo category ya Best African Music Performance ni Tyla kupitia ngoma yake ya Push to Start. Pole sana Davido. Sasa hii inamfanya Davido na Diamond kuwa sawa tu kwa sababu wote hawana Grammy. Ila Davido anachomzidi Diamond ni kwamba yeye ana nominations, right? Ila wote hawajawahi kushinda Grammy. Ni wasanii wakubwa Afrika ambao hawajawahi kushinda Grammy. Davido amekuwa nominated mara 5 kwenye tuzo hizo, lakini hajawahi kushinda. Kwenye ile Big 3, Wizkid ameshinda sana Grammy, Burna Boy ameshinda sana Grammy, yeye ndiye hana Grammy. Ikitokea msanii ambaye pengine anamkaribia mtu kama Asake au Rema ambao anahitaji kuingia kwenye hiyo Big 3 akashinda Grammy, basi Davido inabidi ampishe huyo msanii akae. Au vipi? Lakini msanii ambaye ana mashabiki wengi sana huko nchini Nigeria, ndio maana wamekuwa disappointed kwa kushindwa kwake kushinda Grammy. Sasa hivi maneno yanawatoka tu. Nadhani Tyla ana deserve ushindi huo. Ameshinda mbele ya Burna Boy alikuwa na ngoma yake ya Love, Davido na Omah Lay walikuwa na ngoma yao hiyo ya With You, Eddy Kenzo alikuwa na ngoma yake ya Hope and Love, Ayra Starr na Wizkid walikuwa na ngoma yao ya Gimme That. Mshindi ni Tyla. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.